Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tukiendelea na vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikikuijia, vipindi mfululizo kutoka kwa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Na leo hii tutazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala mazima ya leseni za biashara. Umewahi kusajili au umewahi kupata leseni yako ya biashara, na vipi utaratibu wa kuweza kuihuisha leseni hiyo? Basi tutakuwepo nami hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu mimi ni Njwaba Mwaijibe. Na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA imekuwa ikifanya sajili mbalimbali za kibiashara, na leo hii hapa katika studio nimemwalika afisa leseni mkuu kutoka kurugenzi ya leseni Bwana Abasi Kothema. Karibu sana.
Asante sana Mr. Njwaba.
Karibu sana.
Asante sana.
Na tupo naye hapa, tutakwenda kuzungumzia taratibu za kuweza kuhuisha leseni za biashara. Sasa tutataka kwanza kufahamu kutoka kwake Bwana Abasi, tunapozungumzia leseni ya biashara ni nini hasa?
Ningependa kueleza nini maana leseni ya biashara. Leseni ya biashara kwa mujibu wa sheria ya leseni sura ya 208 ni kibali kinachotolewa na serikali kwa ajili ya mtu au kampuni kuweza kufanya biashara yake halali Tanzania. Sasa ili uweze kuhuisha leseni ya biashara zinazotolewa na BRELA ambazo ni kundi A. Kwa sababu kuna makundi mawili ya leseni, kuna kundi A ambazo ni leseni zinazotolewa na BRELA. Hizi leseni zina sura kitaifa na kimataifa. Naweza katoa mfano. Kwa mfano mtu ana biashara ya benki. Ile biashara ya benki anaweza kana tawi labda Dar es Salaam. Hapo Dar es Salaam anaweza kana makao makuu, lakini anakaa na tawi sehemu nyingine, labda halmashauri nyingine au mkoa mwingine, lakini zote zikawa zinatolewa na BRELA. Pale juu tutasema wakala wa usajili wa biashara na leseni. Lakini vile vile zile za kundi B, zile ambazo zinatolewa na halmashauri hazina sura ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo zenyewe zinakuwa na sura ni kwamba ukipewa na manispaa inakuwa na jina la manispaa husika.
Na kama ulivyotueleza kuna makundi umetueleza kuna leseni za biashara kundi A na leseni za biashara kundi B. Kabla hatujaelekea huku kwenye haya kwamba ni makundi yapi, tunataka sasa tufahamu mtu anapokuwa anamiliki hii leseni, kwanza kwa nini anaihuisha?
Anaihuisha leseni ili aweze kuitumia kwenye shughuli zake za biashara za kila siku, kwa kuwa bila leseni huwezi kufungua account, huwezi kufanya biashara na watu wengine au kuingia mikataba. Kwa hiyo leseni inakusaidia wewe kuweza kupata tenda, kuweza kutambulika kibiashara kwamba uko hai kibiashara, kuweza kutambulika na serikali na mamlaka mbalimbali.
Na ni muda gani? Muda gani sasa hii leseni mtu akishaikata inakuwa imekwisha muda wake?
Kwa mujibu wa sheria leseni inaanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3. Lakini kwa mfumo wetu wa sasa hivi leseni ni miezi 12. Kwa hiyo tokea imeanza ni kwa muda wa miezi 12. Kwa hiyo miezi 12 ikiisha, huwa mtu anapewa muda wa siku 21 ili aweze kuhuisha leseni yake. Lakini ikipita zile siku 21, basi yule mtu au kampuni itaingia kuanza kupata adhabu au penalty. Kwa hiyo leseni ikiisha, lazima ukumbuke kwamba unatakiwa kuhuisha ndani ya muda.
Sasa tuweze kufahamu, tunaamini kwamba na tunafahamu serikali imehamia katika mfumo ule wa serikali mtandao na imeenda kidigitali zaidi. Tufahamu kutoka kwake yeye kwamba je, hizi leseni ambapo anapokuwa anazungumzia, kama umekwisha kuikata, unafika BRELA na mafaili yako kwenda kuhuisha hii leseni, au kuna utaratibu gani ambao unaweza kutumika kuweza kuhuisha leseni hii? Bwana Abasi, katika hilo.
Kwanza nipende tu kuwafahamisha Watanzania na wafanyabiashara kwa ujumla kwamba sasa hivi tunatoa huduma zetu zote zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hata leseni za biashara kundi A zote zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo hii imesaidia badala ya mtu kufunga safari kutoka labda Mwanza au wapi, inakupunguzia gharama za usafiri na muda. Kwa ule muda unaweza kufanya vitu vingine au pesa unaweza kufanya kitu kingine. Kwa hiyo tunakupunguzia zile gharama za kufuatilia leseni. Kwa hiyo sasa hivi leseni unaweza kuipata kwa mtandao. Kwa mfumo wa leseni kuna tovuti inaitwa Tanzania National Business Portal Dirisha la Taifa la Biashara. Na sasa ili dirisha la Taifa la Biashara ili uweze kuingia unaandika tu www.business.go.tz. Kwa hiyo pale ukiweza kuingia utapata ukishafunguka itaonyesha kwamba ni dirisha la taifa la biashara. Sasa ukishaingia ni lazima either au uwe tayari na akaunti au ujiunge ili uweze kutumia mfumo wetu.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unatufuatilia kwa wakati huu, tupo na Bwana Abasi Kothema ambaye yeye ni afisa leseni mkuu kutoka hapa BRELA akituelezea utaratibu wa kuweza kuisha leseni. Amekwisha kutuelezea leseni ni nini na ni zipo kwa makundi namna gani na lakini vile vile mfumo gani unaweza kutumika. Sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea atatufahamisha sasa, umekwisha kuipata leseni yako, utaratibu upi utatumikia kuweza kuisha leseni hiyo. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kipindi hiki mahususi kabisa kuhusiana na huduma zinazotolewa kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Na leo hii tupo naye Bwana Abasi Kothema ambaye anatuelezea kwa undani kabisa kuhusiana na taratibu za wewe kuweza kuisha leseni yako ya biashara. Sasa tunakwenda kupata kile kiini kabisa, ni namna gani wewe unaweza ukauisha taarifa zako. Na tunafahamu dhahiri kwamba kwa yoyote yule ambaye anakuwa anamiliki leseni ni lazima awe ni mtu, awe ni kampuni au jina la biashara. Ni nyaraka zipi zinatakiwa kwa makundi haya matatu kwa kuyatofautisha na taratibu gani zitumike sasa ili kusudi huyu mtu aweze kukamilisha uishaji wa taarifa zake hizi?
Asante sana. Ni kwamba kama ni kampuni ambayo imesajiliwa, kwa hiyo ni lazima awasilishe katiba ya kampuni ambayo tunaita Memorandum and Articles of Association, lakini cheti cha usajili wa kampuni, Certificate of Incorporation, lakini vile vile kuwe na vitambulisho vya wanahisa. Sasa hawa wanahisa wanaweza wakawa ni Watanzania au sio Watanzania. Kwa kama sio Watanzania, tutaomba wawasilishe nyaraka za ukazi au utaita resident permit. Sawa. Kwa sababu kama ni resident permit inaweza kawa ni class A au class B. Sasa baada ya hapo watabidi wawasilishe TIN number ya kampuni, cheti cha mlipa kodi cha kampuni, lakini vile vile lazima waweke mkataba wa pango, au kama wanamiliki jengo basi wataweka ile hati ya umiliki wa jengo au ardhi. Lakini pia kama ile biashara ni inadhibitiwa na mamlaka nyingine, kwa mfano ni leseni ya usafirishaji wa bidhaa au kwa njia ya barabara, kwa lazima na kibali kutoka LATRA, au kama anaingiza madawa kutoka nje basi lazima awe na kibali kutoka TMDA. Kwa hiyo kuna zile leseni ambazo lazima zipate kibali kutoka mamlaka nyingine, basi ataambatisha kwa kampuni. Lakini vile vile kama ni jina la biashara, ataambatanisha cheti cha usajili wa jina la biashara na extract. Ile extract from registrar inaonyesha mmiliki ni nani na kazi zinazofanywa na ile jina la biashara ni zipi. Lakini pia atawasilisha TIN number, ile TIN number yake, kwa sababu ni jina la biashara. Kama katika jina la biashara inaweza likawa ni jina ambalo linamilikiwa na watu, mtu mmoja, zaidi ya mtu mmoja mpaka watu 20. Kwa hiyo atawasilisha cheti cha TIN cha ile jina la biashara. Lakini kama anamilikiwa na yeye mwenyewe, labda mmiliki ni mimi Abbas, kwa hiyo ile TIN number itasoma Abasi na vile vile itakuwa na jina la biashara labda Kotema Enterprises. Sawa? Lakini pia lazima awasilishe nyaraka za sehemu anafanyia biashara, au tunasema amepangisha au anamiliki. Kwa hiyo inakuwa ni lease agreement au title deed ya ile sehemu. Na kama biashara ambayo ni labda lazima apate kibali kutoka mamlaka nyingine, kwa lazima aambatishe ile nyaraka. Lakini pia kama leseni ni ya mtu binafsi, basi tutahitaji cheti cha usajili, kitambulisho cha yule anayemiliki ile jina la biashara, lakini pia cheti cha usajili cha ile jina la biashara, lakini vile vile tutaomba cheti cha Cha mlipa kodi cha lile jina la biashara au jina lake mwenyewe. Lakini baada ya hapo atawasilisha hivyo vitu kwenye mfumo.
Mtazamaji, tumeelezewa kwa uzuri kabisa kwamba ni vitu gani ambavyo vitahitajika kuweza wewe kuviwasilisha ili uweze kuweza kuuisha leseni zako. Sasa tuweze kufahamu japo kwa uchache, kuna umuhimu gani kwa wakala kupokea taarifa hizi? Zinamsaidia kufanya kitu gani? Na labda akishakwisha kuwasilisha, huu mchakato labda kuzipokea unachukua siku ngapi? Au huyu wewe ukishakwisha kuwasilisha shughuli yako imeishia hapo? Bwana Habasi anatueleza.
Hizi nyaraka ambazo tunasema kampuni au jina la biashara au mtu binafsi ataziwasilisha kwetu, atawasilisha kupitia mfumo wa Tanzania National Business Portal TNBP au dirisha la taifa la biashara. Kwa hiyo akishaomba kwenye ule mfumo, basi atawasilisha ombi lake kupitia mfumo, na sisi BRELA tutapokea ile ombi lake, na baada ya kupokea ile ombi basi tutamfanyia makadirio ya ile ada ya leseni, tutamtumia control number ya kulipa. Akishalipa basi atawasilisha ile maombi yake kwenye mfumo tena, na baada ya hapo tutampatia leseni yake kwenye mfumo. Kwa hiyo ataprinti ile leseni yake kule alipo. Kwa hiyo tunaona sasa hapa tumerahisisha kabisa upatikanaji wa leseni kwa wafanyabiashara. Lakini sasa kwa nini tunaomba hizi taarifa? Tunaomba hizi taarifa kwamba kujua kwamba je, biashara hii bado inaendelea nayo, lakini pia tunataka kujua kama kuna mabadiliko yoyote ya sehemu anayofanya biashara na aina ya biashara labda anayotaka kufanya, labda anataka kubadilisha au anataka kuendelea nayo. Kwa hiyo manufaa ni kwamba vile vile kwa yeye mfanyabiashara atakuwa tayari amejiweka, hata kama ni mtu anataka kufanya naye biashara atajua kabisa huyu mtu bado ni yuko kihalali, anafanya biashara yake kihalali, na itasaidia vile vile kuweza kupata huduma mbalimbali kama za kibenki, kufungua account na kuingia mikataba mbalimbali, hata kuomba tenda za serikali na makampuni binafsi.
Upi sasa ni wito wako kwa hawa wafanyabiashara ambao wameanza biashara lakini wana leseni na bado hawajazuisha? Lipi ni neno lako kuhakikisha kwamba wao pia wanaweza kukidhi hili takwa la kisheria?
Natoa wito kwa wafanyabiashara na Tanzania kwa ujumla kwamba wahuishe taarifa au wahuishe leseni zao kwa wakati. Kwa kuwa kuto kuhuisha leseni zao kwa wakati ni kwamba utapata adhabu au faini. Umeona? Kwa hiyo leseni yako ikiisha, kumbuka kwamba tunakupa siku 21 baada ya kuisha tunakupa siku 21, hutapigwa penalty au adhabu. Kwa hiyo baada ya siku 21 itaanza penalty ya asilimia 25. Alafu kila mwezi ni penalty inakuwa inaongezeka asilimia 2 kila mwezi. Sasa kwa mwaka mzima jumla ni asilimia 47. Sasa ile pesa kwa nini uilipe kwenye adhabu badala ya kuitumia ile pesa kwenye kuendeleza biashara yako au kufanya vitu vingine vya maendeleo? Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wafanyabiashara wote na makampuni mbalimbali yauishe taarifa za wauishe leseni zao kwa wakati ili kuepuka adhabu na bughudha mbalimbali, kwa kuwa tunafanya ukaguzi mara kwa mara. Tunafanya ukaguzi wa ushirikiano na maafisa biashara katika halmashauri zote na mikoa yote, lakini pia kama BRELA takwa la kisheria na tutaka sisi tutafanye ukaguzi. Kwa hiyo sasa tukuta kwamba huna leseni utaadhibiwa kisheria. Kwa hiyo ili kuepuka hilo, tunakuomba ewe mfanyabiashara uweze kuwasilisha au kuhuisha taarifa zako za leseni kwa wakati.
Kama ulivyoona, ukikata leseni yako hakikisha kwamba kama imekwisha muda wake, BRELA dirisha la kuweza wewe kuhuisha leseni yako lipo wazi na unakaribishwa kwa moyo mkunjufu kabisa. Basi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kututazama na ninaamini kwamba utaendelea kutufuatilia kwa wakati mwingine. Asante sana kameramani wangu Peter Tweve, lakini vile vile ukiona mandhari imependeza hapa, nikushukuru sana Sheila Mfunami, kumependeza kweli kweli. Lakini pasina nisije kuwa na choyo, pasi na kumshukuru mtayarishaji na mwandaji wa kipindi hiki Nehemia Mihayo, msimamizi mkuu Raida Andusamile. Asanteni sana, mpaka kwa mara nyingine, asante.
Wakala wa serikali BRELA, BRELA,
mteja wetu
tunaipa utu wa kisheria biashara yako
sisi.